Mahusiano na jamii zinazozunguka hifadhi zetu. Mmekuwa mkifanya kazi nzuri katika mahusiano ya ujirani mwema. Tumekuwa tukiahidi na kutekeleza miradi mbalimbali kupitia mfumo huo. Tuendelee kuifuatilia, tuhakikishe inaendelea vizuri, na kama kuna mahitaji ya miradi mipya tusisite kuibua, lakini kubwa tusiache tu ahadi ambazo hazitekelezeki au ahadi zinatekelezeka na fedha yenyewe mnayo, lakini hamwendi kutekeleza. Mnakuwa mnaleta wakati mgumu sana viongozi wanapoenda kufanya ziara katika maeneo hayo. Kwa niombe sana tuendelee kujipanga katika kukuza na kuimarisha mahusiano na jamii zinazozunguka. Mahusiano na wadau wetu wenyewe wa hifadhi, lakini mahusiano na wadau wetu wa utalii. Panapotokea mabadiliko yoyote, mara kwa mara wapeni taarifa, wajue kinachoendelea. Kitokea mmebadili mifumo, wajue, lakini na kupokea maoni kutoka kwao pia. Tufanye nini kuboresha uendeshaji wa shirika? Tufanye nini kuboresha huduma zetu? Lakini vile vile tufanye nini katika kukuza zaidi mahusiano yetu ya hifadhi na mashirika yetu, na shirika letu na wao. Tukiwasikiliza, naamini itaweza kutusaidia kuweza kusonga mbele. Utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Sitarajii kusikia fedha zipo, serikali imetoa, mahitaji ni makubwa serikalini, sekta mbalimbali zinahitaji fedha, tumepewa fedha, alafu watu wamekalia fedha, hatua hazichukuliwi, mradi hautekelezwi kwa wakati. Kwenye hilo tutaonana wabaya. Sitarajii kusikia wala kuona. Naomba sana wanaohusika katika manunuzi, wanaohusika katika mipango, wanaohusika katika fedha na idara zingine zote katika utekelezaji wa miradi, kila mmoja atimize wajibu wake. Lakini lingine, tuliletewa vifaa, tunavyo vifaa magreda, maeskaveta, makompakta na mengine. Serikali iliyatoa yale ili kusaidia kazi ndogo ndogo za kuweza kuboresha barabara pindi zinapoharibika. Kwa tujitahidi kuweka gharama za mafuta vizuri na matengenezo ili vifaa hivyo mwaka mzima viweze kufanya kazi na barabara zetu ziweze kupitika wakati wote. Inapotokea ni nje ya uwezo kabisa wa shirika, basi tusisite kuwasiliana na taasisi zingine serikalini zinazohusika, lakini na uongozi wizarani ili kuweza kuchukua hatua. Lakini hapo kwenye miradi nako tujenge kwa thamani halisi ya fedha kwa kufuata taratibu za manunuzi ya umma bila kuruka hata hatua moja, kama ambavyo sheria, kanuni na taratibu na miongozo inavyoelekeza, lakini na ubora wa hali ya juu. Tuendelee kuleta ubunifu katika kuibua vivutio zaidi vya utalii. Tuendelee kuongeza nguvu zaidi kuvitangaza vivutio vyenyewe pamoja na kutangaza hifadhi zetu, tukikumbuka kwamba tuko mwaka 2024. Tunayo ilani ya chama chetu pendwa kinachotuongoza, Chama cha Mapinduzi. Ilani inamaliza muda wake mwaka kesho 2025. Lengo letu katika kupokea idadi ya watalii tusipungue watalii milioni 5 na mapato yatokanayo na utalii yasipungue dola milioni 6. Sasa ili tuyafikie hayo, lazima kila mmoja atimize wajibu wake. Kama mwaka huu lengo letu ni kufikisha watalii milioni 3, tumejuzi Disemba tumefikisha watalii milioni 1 na laki nane nadhani na tano au laki nane na sita. Kwa hiyo kwa mwaka huu tunataka tuende si chini ya milioni 3. Tuna watalii wa ziada, wale tuliwafikisha wasipotee, na wapya tutakaowajenga milioni 1 na laki mbili. Ikizidi tutafurahi, Lakini tunapofunga mwaka 2024 Disemba, tufunge tukiwa na si chini ya watalii milioni 3 kupitia TANAPA na wengineo.